Tumeitisha mkutano wa dharura wa wanachama wa Chama cha Mawakili wa Tanzania Bara baada ya kuletewa na Wizara ya Katiba na Sheria kitu wanachokiita bango kitita chenye mapendekezo ya kufanya marekebisho makubwa katika utaratibu mzima wa taaluma ya sheria katika Tanzania. Na mapendekezo ambayo tumeyaletewa nasema ni makubwa kwa sababu yataleta mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa taaluma ya sheria. Kwa mfano, nitoe mfano tu. Kwa miaka yote ya uhuru wetu na kabla ya hata kupata uhuru, tumekuwa na Chama cha Mawakili wa Tanganyika ambacho mimi ndio rais wake. Na tumekuwa na Chama cha Mawakili wa Tanganyika ambacho kinashughulikia masuala yote yanayohusu maslahi ya mawakili pamoja na masuala yanayohusu utawala wa sheria. Mawakili na chama chao kwa mfumo wa kisheria na katiba wa kwetu ni sehemu kamili ya mfumo wa utendaji haki. Sasa ili mawakili waweze kusaidia watu kupata haki zao, wanatakiwa wasiingiliwe katika utendaji wao wa kazi, wasiingiliwe katika masuala yao ya kitaaluma. Waweze kusaidia wateja wao, waweze kusaidia jamii kupata haki bila ya wao kuwa na hofu kwamba mambo yao, maslahi yao, haki zao zitaathiriwa. Ndio maana ya kuwa na chama huru cha mawakili na kuwa na utaratibu huru wa kisheria unaohakikisha kwamba serikali haiingilii mambo ya mawakili. Na hilo ni muhimu sana kulielewa kwa sababu serikali ina mapolisi, serikali ina magereza, serikali ina majeshi na vyombo vyote hivi na ina mawakili wake.
Na mawakili wake.
Serikali ina jeshi kubwa la wanasheria, wanasheria walioko ofisi ya mwanasheria mkuu, waendesha mashtaka, wote hao. Uwezo wa serikali wa kuumiza watu kwa kutumia hii mikono yake mingi ni mkubwa sana. Watu wanapelekwa mahakamani, wanashtakiwa na serikali, wanakamatwa na polisi ni serikali, wanafungwa magereza ni serikali. Kwa usipokuwa na utaratibu utakaowezesha hawa watu wanaokumbana na serikali ya aina hii kwa namna ambayo itawapatia haki, kuna uwezekano mkubwa kukawa na ukandamizaji mkubwa sana katika jamii, kukawa na ukiukaji mkubwa sana wa haki za watu. Fikiria tu serikali ikisema hupati dhamana, manake unakaa gerezani na watu wengi wako magerezani. Serikali ikija ikataka kuchukua ardhi yako, kama huna uwezo wa kwenda kujitetea mahakamani, ardhi yako inakwenda. Ikitaka nyumba yako, ikitaka. Kwa hiyo lazima kuwe na utaratibu wa kisheria utakaowasaidia wananchi hawa kudhibiti hii mamlaka kubwa ya kiserikali. Wote tunakutania mahakamani. Sasa kama wananchi hawana uwezo wa kuwa na mawakili ambao wako huru kuwasaidia, then haki za watu zitakuwa hatarini sana. Sasa mapendekezo ambayo tumeyaletewa na Wizara ya Katiba na Sheria yanataka kubadilisha huu mfumo ambao umewezesha watu kuzuia hii nguvu kubwa ya serikali mahakamani kwa kuwafanya mawakili wawe wanasajiliwa na kitu kinachoitwa bodi ya usajili wa wanasheria. Kwa utaratibu ulivyo sasa hivi, mawakili wanasajiliwa na jaji mkuu na mahakama, tunasajiliwa na wasajili wa mahakama, wa mahakama kuu. Serikali haina uwezo wa kuninyang'anya mimi leseni, hata kama hawanipendi namna gani, lakini hawawezi wakamnyang'anya wakili leseni kwa sababu leseni inatolewa na jaji mkuu. Kama kuna matatizo ya kimaadili yanashughulikiwa na utaratibu ambao unajumuisha mahakama, unajumuisha ofisi ya mwanasheria mkuu, unajumuisha mawakili wenyewe. Kwa wakili hawezi, kama amekosa ataadhibiwa, kama hajakosa hataadhibiwa.
Sasa utaratibu unaopendekezwa sasa hivi ni kuondoa hayo mamlaka ya usimamizi wa mawakili na taaluma ya sheria kutoka mahakamani na kuyapeleka wizarani, kuyapeleka kwenye mikono moja kwa moja ya serikali. Maana yake ni kwamba bodi ya usajili wa wanasheria ambayo kwa kila kinachoonekana itateuliwa na waziri, wakitaka kukunyang'anya leseni yako ya uwakili, watazungumza huko na waziri wao waliowateua, utaenda kule utanyang'anywa leseni. Wakitaka kuto kukupa leseni ya uwakili, usifanye kazi kabisa ya uwakili, watakaa kwenye vikao vyao huko, watakuita, hawatakupa leseni. Inaipa wizara mamlaka ya kupoteza kabisa uhuru wa mawakili. Sasa fikiria jinsi ambavyo kesi zinazohusu serikali zilivyo nyingi. Kuna watu wanadaiana na TRA mabilioni ya shilingi ambayo wakilipwa, manake serikali inapungukiwa hela. Ukiipa nafasi serikali ya kuamua huyo anayemsaidia huyu mtu anayegombana na TRA iweze kumruhusu kufanya kazi yake, manake ni kwamba mawakili watakuwa wanaambiwa na serikali kwa kutumia bodi, hatutaki utetee hawa watu wanaogombania hela na serikali. Fikiria matukio yote ambayo serikali inaingia mikataba na wafanyabiashara, serikali inanunua bidhaa na huduma kila mahali. Isipolipa wakandarasi wanaoidai mabilioni, mkienda mahakamani wakili wako ataambiwa wewe unataka ugomvi na serikali, usimtetee huyo mtu. Kama unaendelea watakunyang'anya leseni. Serikali inakamata watu kwa maelfu, watu wamejaa magerezani, wanaitwa wauaji, wengine wanaitwa wezi, wengine wanaitwa wamefoji vyeti, watu kwa maelfu. Hawa watu wakifikishwa mahakamani, halafu wakili anasimama kwa upande wao na serikali ina uwezo wa kumnyang'anya huyo wakili leseni, itamwambia unahatarisha mkate wako, unamtetea huyu mtu, tutakunyang'anya leseni. Fikiria serikali inagombana na wamiliki wa magazeti, magazeti yanafungiwa, waandishi wanakamatwa. Ukienda kutetea gazeti ambalo limefungiwa au mwandishi ambaye anashtakiwa, utaambiwa wewe unaunga mkono hao wachochezi, tutakunyang'anya leseni. Mawakili wataogopa. Fikiria masuala yanayohusu haki za vyama vya siasa, kwa sababu ni sehemu ya katiba yetu, sehemu ya sheria zetu. Vimekatazwa kufanya mikutano. Ukienda kuwatetea mahakamani utaambiwa wewe unaunga mkono wapinzani, tutakunyang'anya leseni yako. Kwa mapendekezo haya yatakuwa na athari mbaya sana kwa mfumo mzima wa utendaji haki katika nchi hii. Yatakuwa na athari kubwa sana katika haki za wananchi. Mahakama haitaweza kufanya kazi katika mazingira ambayo mawakili wanaotetea watu mahakamani wametishwa namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kama hakuna mawakili huru, hakuwezi kukawa na mahakama huru. Unahitaji mawakili wasiokuwa na hofu ya kufutiwa leseni zao ili uwe na watetezi wenye nguvu mahakamani. Na mswada huu, hiki tulicholetewa, wala sio mswada, inaitwa Bango Kitita, kinatishia sana huo uhuru wa wanasheria, na kwa hiyo kinatishia uhuru wa mahakama. Na kikitishia uhuru wa mahakama, watu wa kwanza watakaoumia ni wananchi ambao watakosa watetezi imara katika mahakama zetu au kwenye mabaraza mengine ya kuamua mashauri. Kumekuwa na mahitaji ya kufanya marekebisho katika sheria zinazohusu taaluma ya wanasheria kwa miaka mingi sana. Kama ambavyo nilisema kwenye hotuba yangu, miaka 16 iliyopita Chama cha Mawakili kiliunda kamati ya kutoa mapendekezo kwa serikali maeneo yepi ambayo yanahitaji marekebisho katika hizi sheria zote zinazohusu taaluma ya sheria. Na mwaka 2003, miaka miwili baadaye, kamati ile ilipeleka mapendekezo kwa ofisi ya mwanasheria mkuu, wakati huo Andrew Chenge, ilipeleka nakala ya muswada, mapendekezo ya muswada wa sheria ya mawakili. Na ukiangalia sisi tumepitia hiyo draft bill ya iliyopelekwa kwa Chenge mwaka 2003, ni nzuri sana kwa maana kwamba imejitahidi kujibu matatizo yote ambayo wananchi wanakumbana nayo wanapodili na mawakili, mawakili wanakumbana nayo wanapokuwa mahakamani. Inaweka utaratibu mzuri kweli wa kushughulikia matatizo mbalimbali ya taaluma ya sheria. Lakini tangu mwaka 2003 haikufanyiwa kazi. Miaka mitatu baadaye TLS ikapeleka tena mapendekezo mengine ya muswada mwingine wa mwaka 2006, na wenyewe ulikuwa na mapendekezo mazuri kabisa, haukufanyiwa kazi. Mwaka uliofuata 2007 tukapeleka tena mapendekezo mengine. Sasa hayo mapendekezo tumesubiri tupatiwe majibu na serikali, tumeyapata baada ya miaka 10 kwenye hii Bango Kitita ambayo haijaangalia chochote ambacho tumependekeza katika hayo mapendekezo ya matatu ambayo nimeyazungumzia. Badala yake tunaletewa mapendekezo ambayo yatatuua, yataua chama na yataua uhuru wa taaluma ya wanasheria. Na ukiwa uhuru wa taaluma ya wanasheria, hakutakuwa na mawakili wa kutetea wananchi mahakamani. Kwa hiyo kwa nini sasa hivi? Pengine mimi nafikiria tu kwa sababu mambo mengi sana yamefanyika katika hii kipindi cha miaka miwili, pengine ni sehemu ya hiyo kunyoosha nchi tunakoambiwa nchi inabidi inyooshwe kwa kipimo gani, lakini kwa vyovyote vile haya ni mapendekezo ya hatari sana. Tunafanya nini? Msimamo wetu ni nini? Ndio maana tumekuja kwa wanachama. Kwa mujibu wa sheria ya Chama cha Mawakili wa Tanganyika, hiki chama kilianzishwa na sheria ya bunge iliyotungwa mwaka 54. Baraza la uongozi la TLS lina mamlaka ya makubwa tu ya kufanya mambo mbalimbali. Tungeweza sisi kukaa na tukajibu hii Bango Kitita tuliyotoa na serikali, tukampelekea mwanasheria mkuu wa serikali, tukamaliza. Lakini kwa jinsi ambavyo mapendekezo yaliyoletwa na Bango Kitita ni makubwa na yana athari mbaya kwa taaluma nzima, tulifikiri ni muhimu kwanza wanachama wafahamu, wanachama wote wafahamu. Tuna wanachama zaidi ya 6,000 kwa takwimu za jana, tuna wanachama 6,329. Sasa hawa ni wengi sana. Tunataka wanachama wetu wote wafahamu hatari ambayo ipo kwenye hili Bango Kitita. Na pili, wanachama watoe msimamo wao, wasaidiane na viongozi wao, watoe msimamo wao juu ya jambo hili. Tusiende peke yetu, hata kama sheria inasema tunaweza. Tuende pamoja na wanachama wetu. Tukienda hivyo tutaenda vizuri zaidi. Sasa wanachama, mjadala bado unaendelea. Siwezi nikasema itakapofika mwisho wa siku ya leo tutaamua hivi na hivi na hivi, nitakuwa na waziba mdomo wanachama wangu. Lakini kwa hiyo tusubiri wanachama wataamua nini. Hata hivyo, kwa jinsi hili jambo lilivyo la muhimu, nafikiri tutaendelea sio tu kuwaelimisha wanachama wetu, lakini kuwaelimisha wananchi wetu. Watu wanahitaji kuelewa kwamba ukiziba mawakili mdomo, watu watakaoshughulikiwa sio mawakili, ni wananchi wenyewe.